Mfuko wa mabadiliko ya tabia ya nchi unaozingatia jinsia, Gender Responsive Climate Finance. Mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea kutokea na yanaleta madhara mengi katika jamii mbalimbali duniani. Wanaoathiriwa zaidi ni mataifa masikini kutokana na kuongezeka kwa kiasi cha maji ya bahari, kuongezeka kwa joto na mabadiliko ya tabia nchi ya kupindukia. Katika mataifa haya, watu masikini sana, makundi yasiyo na ushawishi, wana nafasi ndogo sana katika kujilinda na mabadiliko haya. Kutokana na ubaguzi na tamaduni za kijinsia, wanawake na wanaume wanaathirika tofauti na mabadiliko ya tabia nchi. Katika mataifa mengi ambayo yanaendelea, wanaume wanaondoka kwenda kutafuta kazi mbali na nyumbani, huku wanawake wanabaki kulima vipande vidogo vya ardhi bila umwagiliaji ili kuzalisha chakula kwa ajili ya familia zao. Mabadiliko ya tabia nchi moja kwa moja yanaathiri uwezo wa kuzalisha mazao. Juu ya hilo, wanawake wamekuwa wakikutana na vikwazo katika kupata elimu ya msingi, ajira na umiliki wa mali. Swala hili limekuwa likiwaacha wanawake wakiwa hawana sauti katika kutetea haki zao za mazingira, usuluhisho na utegemezi katika madhara hayo ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kuchukua umakini wa kipekee katika utofauti unaohitajika na mchango wa wanaume na wanawake katika uwajibikaji kijinsia kwenye mfuko wa mabadiliko ya tabia nchi, sio tu kutatua matatizo ya mazingira bali pia na kuondoa kutokuwepo kwa usawa wa kijinsia na kuwawezesha wanawake. Miradi yenye ufanisi wa kuhakikisha usawa katika kunufaika, chukulia mfano mradi wa mazingira ambao unatoa pesa kwa ajili ya usafiri endelevu kwa jamii. Wanawake wanajiona wapo salama pale wanapotumia mfumo huo wa usafiri? Je, wana uwezo wa kumudu gharama za nauli? Je, ratiba ya usafiri inakidhi mahitaji yao mahususi? Kama haujibu maswali haya, mradi huo hautakuwa unatoa huduma kwa sehemu moja ya jumla ya watu wa jamii husika. Mradi huo wa mazingira ambao hauzingatii nusu ya idadi husika ya watu hauwezi kuwa endelevu na wenye tija au ufanisi. Kuchukua mahitaji ya wanawake na kuyafanyia kazi sio tu jambo sahihi, bali ni jambo makini kulifanyia utekelezaji. Kwa kifupi, ni ile tu miradi ya mazingira ambayo inazingatia usawa wa kijinsia inaweza kuwa na usawa, ufanisi na tija. Ili kufikia miradi ya mabadiliko ya tabia nchi yenye kuzingatia na kuwajibika kijinsia, ni lazima hatua za msingi ziweze kuzingatiwa. Moja, miradi ya mazingira inahitaji kuhusisha wanawake wengi kuanzia ngazi ya chini katika majadiliano ya mradi husika na katika utekelezaji wa mradi huo, na ni nini hasa wanawake wanachohitaji na mchango wao, na kwa jinsi gani mradi husika utatekeleza kama ilivyopendekezwa. Kwa mfano, mradi ambao unawezesha wanawake kuweza kupata nishati mbadala sio tu kuwawezesha kupata umeme, pia kuwapunguzia mzigo wa majukumu na kazi kwa familia na jamii. Mbili, miradi ya mfuko wa mabadiliko ya tabia nchi inahitaji kuwepo kwa mtaalamu wa masuala ya kijamii pamoja na masuala ya kijinsia na sio tu wataalamu wa kiufundi peke yake. Watengeneza sera wanatakiwa kutizama nje ya mipaka ya mitazamo ya kisayansi na ya kiuchumi kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na kujumuisha jamii na haki za binadamu kwa pamoja. Tatu, wanawake wengi wanatakiwa kupata viti vya uwakilishi katika meza za mazungumzo ili kushawishi juu ya mitazamo na kutengeneza njia sahihi ya kufanya maamuzi. Katika miradi mingi ya mazingira kwa sasa ni wanawake wachache sana wanamiliki viti vya uwakilishi. Hili ni lazima libadilike. Nne, pesa zinatakiwa kuelekezwa moja kwa moja na zipatikane katika mfumo wa mikopo na misaada kwa makundi ya wanawake au wanawake wajasiriamali wanaojishughulisha na masuala au shughuli za mazingira. Hili litawawezesha kuwa mawakala wa mabadiliko kuelekea miradi ya matumizi ya nishati mbadala ambayo ni safi kwa mazingira. Ni muda muafaka kwa watoa maamuzi na wawezeshaji pesa za miradi kuwawezesha wanawake kama washikadau muhimu katika masuala ya mazingira. Kwa miaka 10 iliyopita, makundi ya watetezi kama vile Heinrich Böll Stiftung wameweza kuhamasisha na kusukuma kutambulika zaidi kwa masuala ya jinsia katika miradi inayofadhiliwa na mfuko wa mazingira. Hadi sasa kumeweza kupatikana baadhi ya mafanikio. Tukiangalia kwenye mfuko wa Green Climate Fund GCF kwa sasa ndio mfuko mkubwa wenye sehemu nyingi za kimazingira ambao ulianza kufanya kazi kwa kuelekeza zaidi juu ya masuala ya utambuzi na utekelezaji wa kijinsia. Pamoja na hayo, bado kuna kazi kubwa ambayo inatakiwa kufanyika. Hii ni hatua ya muhimu na ishara kwa dunia kwamba kuna utambuzi wa jinsia katika miradi ya mazingira. Taarifa hii imeandaliwa na shirika la Heinrich Böll Stiftung la Washington DC na kutafsiriwa na shirika la Women Action Towards Economic Development Tanzania.